That brings you into a point that you need to understand that we are all dependents of each one of us. You need to, in the journey of life, if you are going to make it, God will use a man. God will use somebody. There is somebody anointed by God that God will use in order to cross you over from one point of life to another side of life. When God met this man Moses, when Moses was in the bush, the Bible says that he saw fire, but the bush was not burning. That was when Moses ran out of Pharaoh. You remember, child of God, when we saw his brothers being afflicted and being killed, he got angry and he killed one. And then by fearing that, he ran away. And after running away, at some time this man encounters God. I pray you will encounter God during this Easter season. I pray you will encounter God during this Easter season. Child of God, God is not a man, but God is a lifter of men. There is nobody in the Bible that encountered God and remained the same. What you need is that you need God. Some of you are saying, I need money, I need money. You don't need money. What you need is God. Because when God is upon your life, when the hand of God is upon your life, it will attract money. It will attract marriage. You don't need marriage. What you need is God. When God is in your life, the Bible is very clear that when God is on your side, who can be against you? He encounters fire and he's seeing the fire in the bush, and the bush is not burning. There's a mystery here. And then God speaks to him. And then there he gets his assignment. And then he's fearing how to meet the very man. And then God tells him that you will not go alone. I will send you alongside your brother. And God asks him, what do you have? You have a staff. And then God tells him that as he's going to Egypt, signs and wonders are going to follow him. And the very man that ran away from Pharaoh, he ran away from Pharaoh when he had not yet encountered the fire. But when the very man encounters the fire in the bush, the man is ready to meet Pharaoh and tell Pharaoh, thus says the Lord, let my people go. Why? Is because I am encountering you, Pharaoh, by reason of what I met in the bush. Child of God, we are not just here gathering because of anything, but we are gathering here because we met a man. His name is Jesus. His name is Jesus Christ. When we met this Jesus, we are not ordinary men. We are ready to meet this Pharaoh. I don't know whether somebody this Easter you are ready to face the Pharaoh of your family. Every family has a Pharaoh. Kila familia iko na Farao. Sijui kama uko tayari kuface Farao ya kwenu na umwambie let my people go. Wewe Farao ya umasikini, wewe Farao ya premature death, umeua watu katika familia yetu. Let my people go. There is an anointing. It is called an anointing of Moses. It is going to come upon your life. You will meet your Pharaoh and you will bring your Pharaoh down. It doesn't matter how Pharaoh will resist. At long last, Pharaoh must let the people of God go. Pharaoh might try to resist, but kuna place inafika. Bwana asifiwe sana. Anaweza kosa asiogope zile plague zote ambazo zinakuja. But there is one plague. There is one plague. The visitation of the angel of death that will make the heart of Pharaoh release the Israelites. Si Mungu awachilie hii kichapo kwa madui wako. Wamekuroga ya kutosha. Kuna kichapo moja Mungu anaenda kuachilia. Maandiko inasema iko pigo moja ambayo imesalia. Bwana akaambia Musa ya kwamba iko pigo moja ambayo imesalia, ambayo ninaenda kuiachilia juu ya maisha ya Farao, na nitakayoiachilia katika mji wa Misri, wana wangu watawachiliwa. Ninaomba siku ya leo ya kwamba Bwana akawachilie hilo pigo. Yeyote ambaye anakupiga vita, hilo pigo moja lililosalia, naomba likawachiliwe katika jina la Yesu Kristo. Nasema ninaomba hilo pigo likawachiliwe.
Then God prepares the children of Israel, tells them, now it is time. The one I'm going to release, if you are not obedient, itapita na wewe. Itapita na wewe. Ile pigo ambalo lilikuwa linakuja, hata haijalishi wewe ni nani. Bwana asifiwe sana. Hata kama wewe ni Myahudi, Bwana asifiwe sana. Usipojiandaa inapita na wewe. Mungu akaambia Musa, ambia sasa Wayahudi ya kwamba sasa ni wakati wa kuchinja. It is time to give a sacrifice. Praise God. Watachinja, na baada ya kuchinja watachukua damu. I'm talking about the mark of the cross, ama the mark of Christ. Watachukua hiyo damu, na hiyo damu wataweka alama, na alama wataweka mara tatu kwenye malango yao, ili kwamba malaika wa kifo atakapokuwa anapita, ile ishara ambayo atakuwa anaangalia ni damu. Akipita kwenye plot, akiangalia mlango ambayo iko na damu, anajua hapa ni Myahudi anapita. Akipita mahali akute kwamba hakuna damu, anaingia hapo na kuangamiza kila mzaliwa wa kwanza, kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu ama mnyama anauliwa kwa sababu hakuna mark ya damu. Sikiza nikuambie mwana wa Mungu, shetani angekuua kitambo sana, lakini uko hai kwa sababu wakati ulikubali kuokoka na kutembea na Kristo, kuna mark ya Ukristo ambayo ulichukua. Nasema kuna mark ya Kristo ambayo uliamua kuchukua na kutembea nayo. It is called the mark of the cross. You chose to bear the mark. You chose to carry the mark. By reason of that mark, it will scare poverty. I'm saying the mark of the blood. It will scare poverty this season. It will scare delay this season. Your life will not be delayed. Increase my mic. It will scare delay. If you are seated next to somebody, tell them, I carry a mark. Bwana asifiwe sana. Let me tell you, do you know that when David killed Goliath, his family was exempted from paying taxes? Do you know that? Haukuokoka madada zako waendelee kuwa makahaba. Haukuokoka ndugu zako waendelee kuwa walevi. Haukuokoka watu waendelee kuhangaika kwenu. Wokovu wako inafaa ilete msaada katika familia yenu. Hey my God, the mark. I carry the mark. Praise the name of the living God. I carry the mark. Put for me Galatians chapter 6, verse number 17. Galatians chapter 6, verse number 17. Praise the name of the living God. We carry marks. Hii wokovu si mchezo. Apostle Steve, my son, today if somebody comes here and sees the glory they are seeing here, they will not know the marks that you are carrying because of this. At sometimes as a pastor, Bwana asifiwe sana. As a pastor, if you are not ready to carry the mark of the Christ, wacha uokovu, enda uanze biashara kuuza mandazi. Bwana asifiwe sana. Because wakati mwingine watakuongea. And to your surprise, sometimes the devil will anoint those people that you trust even in the church to begin fighting you. Utasikia kwamba wale watu ambao wanasambaza vitu kinyume na wewe ni washirika. Carrying the mark of the cross. Praise the name of the living God. Sometimes you just look at them when they are talking like this and you keep quiet because you are carrying a mark. Galatians 6:17. For now on, don't let anyone trouble me with these things, for I bear on my body the scars. So I belong to Jesus. If you don't have a scar, you don't belong. Kama wajawahi kukutusi, kama wajawahi kukumock ya kwamba hey, unajifanya umeokoka na tuone, you don't have the mark yet. Hello? Kama wajawahi kupima kiwango cha Mungu wako, you still don't have the mark. The mark of the cross. Inafikanga mahali hata mzee wako anaweza akakuangalia, bibi yako akakuangalia akasema nataka kuona huyu Mungu wako. Ona kwanga unasemanga umeokoka, umeokoka. I want to see this your God. Do you know it was the wife of Job that told him to curse God so that he may die? It was the wife. Hello? That is why tomorrow I'll be talking about Gethsemane experience. There are things you will understand. Ya kwamba in the place of life, sometimes there are places that you need to be alone. In the journey, safari ya wokovu kuna wakati itabidi ukuwe peke yako. Hata mke wako anaweza geuka kama mke wa Ayubu ama wa Lut. Wanatoka wanaenda safari, lakini instruction was wasiangalie nyuma, na yeye anaangalia nyuma.
Anageuka kuwa chumvi. The mark of the cross. Praise the name of the living God. Wengine ni kama Ayubu, watageuka. Takwambia kwamba wewe kila saa ukipata pesa ni huduma, kila saa ukipata pesa ni huduma. Hii pesa hatuwezi kula nyama, hatuwezi kula nini. Praise the name. You know some am I preaching well, somebody? Unajua wamama wachungaji sometimes they think ya kwamba wachungaji pesa yote ni huduma, pesa yote ni huduma, until inafika wakati ambapo sasa unakuta kwamba hawana amani na huduma if you are not careful. The mark of Christ. If you carry the mark of Christ, sometimes utaangalia tu hivi na unanyamaza kwa sababu you carry the mark. When they are talking, you will not talk because you know you are paying the price. The greater the call, the higher the pain. Praise the name of the living God. Are you hearing what I'm saying? Every level of life iko na vita zake. An apostle is not fought by demons that are fighting pastors. An apostle is not fight by demons that are fighting Sunday school teachers. Ni tofauti. Bwana asifiwe sana. Hello? Hello? Ndio unaonanga hata ukiwa mshirika, wengine umesikia mtu akitoa ushuhuda anasema wakati nilikuwa tu mshirika nilikuwa na pesa. Nilikuwa na pesa nyingi sana. Lakini wakati nilikuwa tu mchungaji nikaanza huduma, pesa sijui zilienda wapi. The mark of the cross. From now on, don't let anyone trouble me with these things, for I bear on my body the scars show that I belong to Jesus. The one talking here is Apostle Paul. Is writing to the Galatian church. Is sharing with them the marks on his body. Give us Acts of the Apostles chapter number 16. Let's see. Let's see this kind of marks. Let's see this kind of marks. Acts 16. Let's go to verse 22. Verse 22. There we go. A mob quickly formed against Paul and who? Silas. And the city officials ordered them stripped and beaten with wooden rods. Kama hujapigwa na mawe kwa crusade, you are still not carrying the mark. Paul, they were stripped. The officials ordered for them to be stripped and beaten with wooden rods. Let's continue. Verse 23. They were severely beaten and then they were thrown into prison. The jailer was ordered to make sure they didn't escape the mark of the cross. Salvation is not for ordinary people. Uokovu sio watu wa kawaida. Ni ya watu ambao mtu amepiga picha akaangalia boma lao, akaangalia familia aliyozaliwa ndani, akafanya maamuzi ya kwamba nataka nitembee na Kristo, nataka nimuone huyu Yesu. Ni ombi langu na dua yangu ya kwamba Bwana akainue mtu mahali hapa ambaye anasema for sure nataka nimuone Mungu, for sure nataka nimlete Mungu katika familia yetu. In every family there is somebody anointed by the devil to bring all manner of curses. A curse does not just come in a family. Sister Irene. Unasikia pastor? Laana ingiangi tu kwa boma hivi ati imekuja tu from nowhere. Mtu tu anaanointiwa na shetani. Anafanya vituko, anaongea kinyume na wachungaji, ana nini, anabeba laana zote kwa madhabahu anapeleka kwa boma. Every family has a curse bringer. And every family has somebody anointed by God to break that curse. And the good news is that you are the one that the grace has elected you. I'm saying the good news is that you are the one that the grace has elected tonight. You will break every curse in your family. Nasema laana yoyote katika boma lenu utaivunja katika jina la Yesu Kristo. Nasema utaivunja katika jina la Yesu Kristo. Hata kama manyumba huanga hazisimami, ndoa yako itasimama na itakuwa na furaha. Hata kama watu huanga hawaendelei, utakuwa wa kwanza kuendelea na kunawiri. Huenda ikawa biashara hazisimami, utakuwa wa kwanza kusimamisha biashara katika jina la Yesu Kristo. Nimekuja nikutabirie siku ya leo ya kwamba kwa sababu ya mark ya Ukristo, kwa sababu ya mark ya damu ya mwanakondoo, wakati alitiririshwa msalabani na ukakubali kumpokea, ulipata alama ya damu. Geukia mtu mwambie nimebeba alama, nimebeba alama. Mwambie nimebeba alama, nimechokelewa ya kutosha, ni kwa sababu nimebeba alama. Mwana wa Mungu.
Vita tunavyopigwa ni kwa sababu tumebeba alama. Shetani haongei juu ya mtu ambaye amebeba, hakuna kitu amebeba. Shetani anaongea juu ya mtu ambayo kuna kitu amebeba. Ukiona unapigwa vita ni kwa sababu ya upako ambao umebeba. Ukiona unapigwa vita ni kwa sababu kuna kitu special ambayo iko katika maisha yako. Bwana amenituma siku ya leo nije nikuambie ya kwamba hiyo mark ambayo umepokea inaenda kukupigania vita. Hiyo mark ambayo umebeba inaenda kupeana mwelekeo katika jina la Yesu Kristo. My God, the angel was supposed to pass, and the sign here, the angel was supposed to look at the doorpost, and the mark was the blood. Somebody shout, the blood, the blood, the blood. The mark was the blood. Let me break it down. Any family that was disobedient could not have the mark, because every family had to sacrifice. If you didn't sacrifice, there was no blood. You had to sacrifice and then take the blood and smear it on the doorpost. Don't you know there are parents that lose their children because they refuse to sacrifice? Hello? Yes. Kuna wale walikaidi neno la Mungu. Sema huyu nabii, tumechoka na hii mambo, tumechoka, tumeona ya kutosha, tumechoka. Unajua sometimes as a man of God, when you stand here and tell them we are entering the second quarter of the year, I want us to give a thanksgiving for this the part of the year. When I some pastor, we have given. Enough is enough. We are not going to give again. Continue. Wait until the angel of death will pass. Who knows? Maybe the sacrifice that you are giving ndio itakuwa kama mark yenye saa zile. How many people umesikia kwamba gari inabingirika, watu wamekufa 40 na watu wengine kama 7 wametoka bila hata kuumia? Umeisikia? What is the difference? The mark. The mark. Sometimes when you are told to do things for God, it's not for free. It is the mark. Bwana asifiwe sana. It is the mark ndio kuna alama tu unatiwa kwa sababu ya kazi yako. Maandiko inasema kutakuwa na utofauti, Apostle Sam, kati ya wanaomtumikia Mungu na wale ambao hawamtumikii. Mama, there will be a difference. Kutakuwa na utofauti. Sasa wewe ukipenda kukula njaro, wewe kula njaro tu. Ngoja siku ile utaingia ndani ya Bukinya. Driver angalie hivi, aone Lake Naivasha badala kuona barabara, ndio utajua. Hello? If you don't have mark, a mark of Christ, ndio unapata hata watu ambao wameokoka wengine bado wanakufa kwa majali. Because they don't have the mark and they are taking the things of God for granted. It is an error. I told God a few years ago, God help me, for I don't want to take your things for granted. I don't want to take your things for granted. Saa zingine ukikuja kanisani unaweza pata nimeingia kanisani mapema. Watu kama ni viti wanapanguza, hata mimi natafuta kakiti naanza kupanguza panguza, hata mimi natembea. Because everybody, kila mtu atakuwa na mark yake. My God. Zila kata ya labagada. Na Mungu hubariki kila mtu kulingana na kazi ya. Maandiko yanasema kazi zetu zitapitishwa kwa nini? Kwa moto. Sasa wewe ile kazi unafanya na vile umekuwa ukikula njaro, do you even have the mark of the blood kwako kweli? Ha? Hello? Wengine saa hii ndio hii uko hapa. Unatoka tu hapa hata tunakuchelewesha. Ukiingia tu kwa mlango remote, chwa, anayekupenda pendana na yeye. Anayekupenda pendana na yeye. Look at your life. The mark. Hello? The mark is supposed to show people that kuna mtu ameokoka. Bwana asifiwe sana. It is an error if you are a Christian who is not making noise where you are living. Ukiwa Mkristo mwenye hausumbui watu waliofuga majini na nini kwa plot, something is not right with you. Praise God. Hallelujah. Usikuwe Mkristo baridi baridi. Saa zingine natakiwa unakuwa Mkristo una behave kama mchawi. Unaweza amka asubuhi umefungua mlango. Maandiko nasema ya kwamba Paulo na Sila wakilipa hii gharama, ukienda Acts chapter number 25, maandiko nasema walingoja mpaka usiku wa manane. Saa zile zenye wengine hata wafungwa wengine wanakaa kana kwamba wamechoka, wengine sasa wanasingizia. Maandiko nasema wakaanza kumuimbia Mungu, wakaanza kuomba. Ragadagadagadagada. I carry a mark and there is an atmosphere. Let me tell you, child of God, as a child of God, there is an atmosphere that you're supposed to carry, that when you enter a place, you become a principality. Bwana asifiwe sana. Hizi vitu za Wacha praise waimbe, waimbe, waimbe kwanza ndio presence ya Mungu ishuke. There's nothing like that. A man of God that cannot preach mpaka praise and worship ati waimbe ati nini fanyike. The problem is not the praise and worship. The man of God did not carry the presence. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Shida sio praise and worship. Amealikwa kuhubiri, anasema hiyo madhabahu nilienda nimeimba imba lakini imekuwa ni kugumu. Hakuna madhabahu gumu. The problem is you. You went there dry. You did not carry the presence. Oh my God. There are people that served God that had great mantles. Bwana asifiwe sana. When the devil is telling you ya kwamba wewe huwezi, ati mimi tu ni mwanamke, ati sisi ni mpaka unajitetea, unatafuta andiko ambayo inakutetea, unasema sisi ni viumbe dhaifu. Sisi ni sikiza. Who told you so? Kathryn Kuhlman at one time ndege ambayo ilikuwa imembeba flew na ikaflew chini alipokuwa anaenda kwenye mission zake karibu to an hospital, and the entire hospital was shocked because the sick people were coming out of their beds. Walikuwa wanatoka kwa vitanda vyao na wanatembea. Sasa wale wauguzi wakashangaa, kwani nini imefanyika? Huyu nimepona, nimepona, nimepona. What is it that is happening? Only for them to realize that the plane that was carrying Kathryn Kuhlman ilikuwa imepita juu ya hospitali. It is called a presence of God. There is a dimension that you walk with God that you become a principality, that you cannot rub shoulder with anybody ambayo ako na matatizo na mambo yake ibaki kawaida. Ninakuombea siku ya leo ya kwamba utatembea kama Mkristo wa kawaida. Nasema utatembea kama Mkristo wa kawaida. Bwana akawachilie kitu special katika maisha yako. Anybody that comes closer to you will have a contact with a principality. I pray that you will carry the presence. I pray that you will carry an anointing. You will carry an anointing that you will walk in places and miracles happen. Hello? Yes. There is a realm you walk with God that when you are moving, you become a moving miracle. Praise God. Men, that's why it is an error to play around with men of God. Men of God are moving altars. Mtumishi wa Mungu ni madhabahu inayotembea. Na hii madhabahu, ili kuwe mtumishi wa Mungu, ili kuwe madhabahu inayotembea, miujiza zionekane, lazima ushinde kwa madhabahu. Anointing is not found in hotels. Men of God wako na tabia ingine ya kushift hoteli moja baada ya nyingine, wanakaa kama ndege za angani. Anointing is not got like that. You stay in the place. Jesus gave an instruction to his disciples. He told them, I'm going, but I'm not going to leave you as orphans. One of the things that you will do is that you will go to Jerusalem. Then you will go to the upper room and you will wait. There is something called travailing, carrying the mark of Christ in travail. You remain in the altar. You soak yourself in the altar, Steve, that when you meet somebody and tell them tomorrow, something will happen. Tomorrow it happens. Hello? Hiyo ni realm fulani. Na hiyo realm hata wewe unaweza ukatembea. Bwana asifiwe sana. Sasa hii yenye boss wako mwenye hajaokoka na akikushtua unahara tar tar tar, ni kama nafutwa kazi tar, wokovu hii yako ni gani? Maandiko nasema kwamba amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa. Bwana asifiwe sana. Ukimtegemea Mungu haijalishi mwanadamu anasema nini. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndio kwa sababu tunaomba waimbaji Mungu awasaidie mtuimbie nyimbo ambazo zinatutia imani. Sio ile yenye ruka ni kama umeni hey, ui, sitima. Tunataka nyimbo zile zilizoimbwa kama kile zile kina nani? Niko juu ya mwamba na mwamba juu yangu. Yesu nifanye namna gani? Bwana asifiwe sana. Tunahitaji nyimbo ambayo ukisikia you can face the demons of your background. Usiambie ya kwamba you killed my mother but you not kill me. You killed my father but you not kill me. You made my grandfather suffer but I will not suffer. That is a dimension. And that is what the mark of Christ brought to us. Every Christian is supposed to know their identity in Christ. Ukikosa ID, let me tell you, ukiingia airport, utofauti wako na Muamerika na munini na Mrussia na kila mtu ni passport ya hiyo ndio mark. Wanaangalia wanajua huyu ni. Bwana asifiwe sana. At one time I was traveling and Some of you don't even know how a passport of Kenya looks like. Bwana asifiwe sana. Ilikuwanga ni dark blue. Sasa ilikuwa imetoka tu kwa hiyo dark blue ikakuja sky blue. And those that know, sky blue ni color ya UN. Bwana asifiwe sana. So I happen to be among the first people walipata hiyo ya ninio. Nilibadilisha, nikibadilisha yangu ilikuwa ndio zimetokea tu nikapewa hiyo. Sasa kufika airport tu wakati nimetoa hivi, they knew this one, huyu lazima kuwe ni representative wa UN. Wanakwambia, "Sir, you can go there." Praise the name of the living God. May God confuse your enemies. I'm saying may God confuse your enemies in the name of Jesus. Kataa hii maisha ya kukua kawaida kawaida. Hii maisha ya kupitanga mahali na kuambia mtu nikatie ambao. Nakatiwa mboga ya mbao, niambie weka ile kalikali ndio watoto wakionja hivi na supu kidogo wanalala. Stop this witchcraft. Bwana asifiwe sana. Napita kwa mama mboga unamwambia kata na uweke ile nini na kuanga kali ndani ndio unajua vizuri ya kwamba you look at your neighbor and don't talk. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwambia kate hiyo ingine ya kali aweke hapo ndani. Sasa ukienda kupika mboga kidogo inakuwa kali, inasikia watoto. May God deliver you from the spirit of poverty. When you got the mark of Christ, poverty left. Poverty is a spirit. Sikiza. Mkutano kama huu unaweza ukatoka hapa ukisikiza hizi vitu nakwambia na ukarudi kama we ni mtu mwingine mtofauti. It is possible. And if you are not careful, utakuwa unakuja tu hapa kanisani kila saa unasema Bwana nikumbuke, ninakataa, ninakataa, na maisha yako inabaki kuwa same. Unaanza kuwa kama mchawi. Nilikwambia kuna Wakristo wakiona wengine wameng'ara, wameoga vizuri, wanaanza kusema kwani kanisani ni fashion show yenye lazima watu wavae namna hii? Hii maisha inatakiwa tukue simple. Jesus was not simple. He was not simple. That when he died, zile mavazi ambazo alikuwa amevaa watu walikuwa wanapiga kura kuving'ang'ania. That's how expensive they were. Praise God. At one time a prostitute went to anoint Jesus with a very costly oil. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe na hii yako, hii yako inakaa kama insecticide. Ile unajikuna jikuna nayo unakaa ni kana kwamba chawa inakuuma huku kando. May God deliver you. God must deliver you. You are going to tell your neighbor, neighbor, the next time you see my face, I will smell good. Bwana asifiwe sana. Wariti dum karombo. Hello? There's a song we used to sing tukiwa watoto, tulikuwa tunasema Ratung rombo nyamadika miel kar kende atung rombo. You are behaving like atung rombo. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu wakikuja kanisani haizi kaa karibu na watu, anatafuta mahali ako peke yake. That is about to change. I'm saying that is about to change. Bwana asifiwe sana. Hiyo atmosphere ya poverty unatoka. The atmosphere, we are about to pray. And the kind of atmosphere that I'm ushering you in tonight, poverty must leave you, whether it likes or not. It must leave you. Na kikethri kijo chiende magdier maturu. Hey, lazima ukasirike, useme nimechoka. Lazima mniache. Shetani haachangi tu mtu virahisi. Hawachi mtu virahisi. You must fight. And those are what we call the marks. Ukishajua ukweli, maandiko yanasema you will know the truth and the truth shall set you free. Sasa ukishajua ya kwamba umelipiwa deni, mbona shetani anaendelea kukuwekea madeni? Mbona shetani anaendelea kukutesa? Praise the name of the living God. Hello? Today, I want to give you a challenge. When you go back home, hata kama bathroom yako haina kioo, nataka uende ununue zile za 20 bob kadogo, zile zinakaa kama wale wanawake wa sarakasi wa kujipodoa, inaitwangaje? First coat, second coat, third coat, wanabeba kwa bag. Bwana asifiwe sana. Nenda utafute kakio, uende ujiangalie na uanze kujitabiria, useme mimi nimebarikiwa. Urudishe confidence. Some of you umedharauliwa mpaka walikwambia hutawahi olewa. Nenda ujiangalie kwa kioo na uanze kujitabiria, useme ya kwamba hey, my wedding. Hey. Hey!
Itakuwa Zanzibar. Bwana asifiwe sana. Do you know it is possible? It is possible. It is possible. Imani ndio Mungu anataka uchukue nini? Imani. Saa zile shetani anakuambia haiwezekani. Tell the devil, but I carry the mark of Christ. Do you know one of the things that the blood brought for us is an anointing to be kings. There is a kingly anointing that the blood brought. Therefore, you need to live like a king. Hello? Jesus came to usher us into a realm of royalty. That's why you need to live like a king, walk like a king, and talk like a king. Yes, kings talk with authority. They don't talk like beggars. Hello? Am I communicating here? Kings talk with authority. They don't talk like beggars. I prophesy over your life. You will not be seen like a beggar. I'm saying you will not be seen like a beggar in the name of Jesus Christ. Somebody project for me Revelation 12, verse number 10 and 11. Revelation 12, 10 and 11. I want to show you a few things that the blood brought in our lives. There. Then I heard a loud voice shouting across the heavens, it has come at last, salvation and power. Hey, tunataka power. Hey. God knew this thing. Salvation and power. Unaona? Hii power ni maandiko. Salvation and what? Power. And the kingdom of our God. And the authority of his what? Christ. For the accuser of our brothers and sisters has been thrown down to earth. The one who accuses them before our God day and night. See how, ona vile shetani ako na bidii. Anafanya kazi usiku na mchana. Na wewe kwa siku inaisha hata uombi. Usiku ndio unangorota, ni kama usingizi ya kijiji yenu yote ni wewe umetumiwa. Wakati tulikuwa wadogo, tukiwa wadogo hivi, there is a lullaby song we used to sing to the little ones. Sema nyandolo nindo tere nindo mani wa mama ubimanaka nyandolo. Tunasema kama tunachukua usingizi yote ambayo iko kwa watu tunahesabu tunaweka kwa huu. Na huyu anatabiriwa hivyo dakika mbili tatu, unaona kweli ame. Some of you, the way you are, you must, if you are going to be blessed, you must change your sleeping style. Because some of you, your sleeping pattern. Inindo kangamoir. You sleep like somebody that is bewitched. Bwana asifiwe sana. Imagine. Na hii vita unapigana vyote. Utalalaje? Utaingiaje kwa kitanda saa 3 alafu unaamka saa 5? Ndio unaamka kungorota saa 5 kama hujarogwa. Hello? Let's continue. God day and night. Verse number 11. And they have defeated him by the what? By the blood of the Lamb and by their testimony. And they did not love their lives so much that they were afraid to die. Oh! Unasikia? Wewe shida yako ni kupenda maisha yako sana. In the journey of life, it is only risk takers that make it. If you are not a risk taker, you cannot make it. Wakati mwingine ili kwamba utoke kwa umasikini, Mungu anaweza akakuitisha kitu ambacho unakipenda. Na ni mpaka utavuka hiyo level, unaenda unaitoa na unapatia Mungu. Hapo unajuanga umecross the other side. Praise God. The accuser was defeated by the blood. So we are victorious in Christ already. Bwana asifiwe sana. Victory is already on our side. Ninasema ushindi tayari iko upande wako. Wewe ambaye ulikuwa unaangalia unaona kama ugonjwa inaenda kukuua, ushindi tayari iko on your side. Victory is on your side. Wewe ambaye ulikuwa unaona utafutwa kazi, victory is on your side. I'm saying victory is on your side. The accuser was defeated by the blood of the Lamb and by their testimony. That's why we must testify. Ni makosa sana ukiwa Mkristo na ushikangi microphone utestify. Unapatia shetani nguvu na mamlaka juu ya maisha yako. Kila wakati, hata kama una ushuhuda, kuja kanisani mwambie nashukuru Mungu maana amenilinda. Nimeamka salama, sijaamka nikiwa mgonjwa. Jana nimekula na sijakula sumu, nashukuru Mungu. Hiyo ni ushuhuda. Walishinda kwa ushuhuda waliotoa na kwa damu ya mwanakondoo. So, one of the things that the mark brought is what I call victory. Praise the name of the living God.
The blood brought what? Victory. Praise the name of the living God. Colossians chapter number 1, verse number 14. Redemption and forgiveness. Colossians 1:14. Who purchased our freedom and forgave our sins. Let's continue. I don't know where you can you bring verse number 13. We start from verse 13 so that they see it very well. Yes. For he has rescued us from the kingdom of darkness. No goli laximbe. There's a song that goes like this. Ni wodi Mary opoga ganyola. Wodi Mary opoga ganyola. Hallelujah, hallelujah. Opoga ganyola. Bwana asifiwe sana. He has rescued us from the kingdom of darkness and transferred unto us the kingdom of his dear son. When you got born again, you entered another kingdom. Ndio maana ukienda ushago wakuambie ya kwamba ukifanya hivi utakufa, unamwambia mimi siwezi kufa. I'm already a dead man. For the Bible says that we don't live again, but it is Christ that is living in us. Sasa wakianza kukushtua ya kwamba ati ukinini hivi ati utakufa, ati kuku ikichinjwa, ati ukikula mapaja utakufa. Kuku itakuwa aje wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. How can a chicken kill you if you carry Christ? Praise the name of the living God. For he has rescued us from the kingdom of darkness and transferred us into the kingdom of his dear son. Let's continue. Who purchased our freedom and forgave our sins. Praise God. We have been transferred into a realm. Praise the name of the living God. There is a transfer that has taken place. Number three thing that the blood brings is what I call reconciliation with God. Ephesians chapter number 2 verse 11. Reconciliation with God. Bwana asifiwe sana. Mungu hakwangi marafiki na watenda dhambi. So when we were in sin, sin separated us from God. Now when you get born again and ask for forgiveness, repent of your sins. Now this is what it brings. Praise the name of the living God. Hallelujah. This is what it brings. Verse number 11, let's go. Don't forget that the Gentiles used to be outsiders. You were called uncircumcised heathens by the Jew, who were proud of their circumcision, even though it affected only their bodies and not their hearts. Let's continue. Makataya lagabada. Zila kataya. In those days, you were living apart from Christ. You were excluded from the citizenship among the people of Israel. And you did not know the covenant promises of God that God had made to them. You lived in this world without God and without hope. See, without Christ, you don't have hope. Hello? Numo tomano mor manadi chunywa opong. Kiyudo Yesu tiyudo ngima. Kionge Yesu tionge hera. Let's continue. The world of God without hope. But now, sikiza, the word but nilifundishwa ya kwamba the word but ukiona katikati ya sentence huwa ina change meaning ya sentence. But now you have been united with Christ Jesus. Once you are far away from God, but now you have been brought near to him through the blood of Christ. Ona kile damu imefanya. Eti damu imekuchukua tu ikakutoa na wachawi, ikakutenganisha na wachawi wa kwenu na ikakuleta karibu na Kristo. Just imagine what the blood has done. Imekutenganisha na vifo vya mapema vya kwenu ambayo huwa inaua watu mapema, na ikakuleta karibu na Kristo, mahali kuna uhai. See what the blood has done. See what the blood has done. Is that it has brought reconciliation between man and God. Tulikuwa tunaitwa mataifa. Praise the name of the living God. But it is through the blood that now we are united with Christ. Praise the name of the living God. Revelation 1:5-6. I'm about to close. We have been made kings and priests. My God. Tumefanyika kuwa makuhani sasa. Praise God. Tumefanyika kuwa nini?